Like, comment and share jamaa, usikose kusubscribe. Eh?
Za wale watu wanaenda kunini.
Unajua mtu kama ana kitu.
Nilikuwa nashangaa umenyamazaje kuchomelea.
Alikuwa anafikiria
Ah, mtu kama ana kitu
Sijakujua hivyo.
Ah, ah.
lazima tu ongelelea mwingine mbaya.
kuchocha watu ati sijakuzoea hivyo.
Si mambo na si mambo na ati sina. Si, sasa usiambiwe. Kwani chomelee uvaa gani?
Nisiambiwe nini?
Action hatuna topic.
So kumaanisha wewe umevaa kama jeshi la wokovu.
Hawavaagi denim.
Si wanavaga white?
Eti wavagi dem.
Eh?
Si wanavaga white?
Hii si white lakini nini ma official ma material.
Jeshi la wokovu. Jeshi la wokovu.
Hii si material. Yako ni black. Chomelea.
Haina shida. Si nimetoka kuchomelea.
Acha tuombe. Father Lord, we come before you this morning. We thank you and we glorify your holy name. Thank you for this time that you have given us, O God. Thank you for the whole week that you have been with us, Jehovah God. You have protected us, Jehovah King of all glory. You have enabled us, Jehovah God, to meet again here. Father Lord, as we are seated here to utter out our words, King of all glory, help us, Jehovah Father, to be vessels, O King of all glory. As they are going to listen, may they listen from you. In the name of Jesus, I do pray, believing, trusting. Amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
I'm Governor Georges. Welcome to our podcast.
Tulishaambiwa hiyo hatuwezi, inaandikwangwa.
Oh.
Kwani ulichelewa aje?
Sawa.
Ama umezoea kujiintroduce?
Nimezoea sasa.
Unajua si rahisi kwenda date kila saa unafaa kujiintroduce.
By the way, ama hajazoea.
So hadi hapa naona nikaa kwa hizo date.
Kwani wewe ujiintroduce kila saa?
Ah, mi umesikia nikiwa nikihangaika ati hai ya nani?
Awe.
Labda ulishika hiyo siku, mimi sikushika.
Sasa mbona uanze kuzeeka sai?
Sawa. Leo nimeona kitu fulani kwa gari na I think sijui kama mtafeel it, if it is okay we talk about it. Hii story yenye wamadha hutuma watoi wafanye mboka. Unapata watoi wanauza njugu kwa bar, wanauza maswiti. Saka leo mi nikikam kuna mwenye alikuwa anauza manini mafresh kwa mata nazururisha. Is it okay? Is it a means of survival? Is it laziness towards the parent? Ama ni kuonesha mtoi pia apige hustle? Ama we should just let children be children?
Mi naona personally ina depend. Kuna ina depend mali mtu ametoka na mali mtu amelelewa. Kuna mali watu wamelelewa na and they feel it's a normal thing. Lakini kuna ile sasa unaona mzazi amekuwa mlezi, mostly anatuma mtoto yeye akae home, maybe apige sherehe, unaweza pata maybe ni mzazi wa sherehe, ama unapata maybe pia anafanya other choices. Anaona huyu mtoto anaweza saidia mahali instead of yeye achezecheze, of which na feel watoto wakue tu watoto. Let them be kids. Juu sasa hiyo ni kama mtoto anajilea. Alafu mtoto ana interact na vitu mingi zenye hata unaweza kosa kuunderstand. So unaweza pata kama ni msichana, kwanza mtoto msichana. Lakini hata sahii hatuna gender juu hata hao wanaume watu wanaweza wa molest, yeah.
Hata huyo alikuwa chali.
Unaweza tuma mtoto kwanza, naonanga hadi wengine usiku kwa streets. Ndio nasema kuna wale makao yao ni huko streets. Na kuna wale wazazi wametuma tu watoto wao waende wakafanye hiyo shughuli. So sijui, for me ninaweza sema na niko na two reactions. Kuna ile familia unaweza sema iko chini kimapato. So maybe mzazi anaona ile hustle yeye anafanya haitoshi. Anaona wacha si wote tuende. Like anaweza kuwa amelocate tu mtoto mmoja hii side, mtoto mmoja hii side. Alafu pia yeye ameenda kujituma. Ndio maybe jioni wakigather hiyo do, kukuwe na ya food, kukuwe maybe na shelter, na pia waweze kupata means zingine za kusurvive. Juu life si rahisi, pia na mnaona life imekuwa expensive.
Ingine. Umesema uko na angle mbili.
Niko na hiyo ingine. Wacha mwingine aongee hiyo, wacha nikiifikiria kwa undani.
Ngo mbili 90 degrees na
Ehe, na wewe?
shida ni mtoto kutumwa ama shida ni gani?
Hiyo ama unapataga saa zingine tao unatembea unasikia tu uncle, uncle, auntie, auntie, alafu unaona mapero hao wamekaa tu mahali hapo. Hata hao mapero ndio wanatuma watoto, ende uitishe ule ule anakaa kona pesa. Mtu huyo anakaa anakuklingia hapo, anakuvuta koti ama shati ama jeans ama whatever. Uncle, uncle, nipe 10 bob, nisaidie 10 bob. Ama saa hii they have devised a way, aombi do, anakam na maybe sweetie, anakam na kashata, anakam just something to lure you, but the essence ni kuchukua hiyo do ama kupata hiyo, si kuchukua, hata tuseme kupata hiyo do yako. Yet ni mtu huyu anafaa kuwa chuo, ni mtu huyu anafaa kuwa maybe ako home mahali anacheza tu na watoi wengine.
Sahii ni holiday.
Naona nimesema anafaa kuwa home anacheza tu na watoi, but sahii ako kwa street. Na naona nikapeana pia example ya nikikam gari nimekam nayo, mtoi amekaa, mtoi mdogo anakaa ko sijui 10 years, 9 years hapo, anauza switi, anauza ma fresh kwa gari. So
Unajua nini, si kila mtu amefanikiwa kupata basic need ya shelter. Kuna watu wana shelter, so wako hapa nje. Mi tukifunga shule ama weekends na hata kila siku jioni nilikuwaga na kandia madhangu unga ya kupika mandazi asubuhi na saa to, na zile siku tumefunga shule nilikuwa namsaidia kupika. Alikuwa niamshaga 5 ama 5:30. Akifanya nini, mi nazigeuza nazitoa, alafu nikifungia wasee. So huu mtoi ni wa huu mzazi. Sahii ni holiday, labda ni time ya holiday, madhake anaona hii kazi weekdays inakuwaga noma. Sasa leo watoi wako shule huwaga noma. Sahii juu mtoi ako home, wacha tuende naye anifanye nini, anisaidie. Yeye akiuza hii side ingine, mimi nauza hii side ingine. So unapata at the end of the day wanakuja wanakusanya zile do zao na zinakuwa kitu. Mi by the way sionagi shida. Juu naona ni mzazi anataka mtoto pia aji huo mtoi. Mimi hata hiyo kitu ilinisaidia sana, nikajifundisha kutafuta mapema sana. So mi sioni shida watoi wakiwa kwa street, si amekujia na switi. Wabaya ni wale wakuja kuomba, "Anko, nipe 10 bob, anko, nipe 10 bob." Huyo ndo akipata mtu mbaya atamwambia ni aje, kama tuende na wewe nikupatie, na kama madha yake hayuko rada, huo mtoi anaweza endwa na yeye. Lakini kama ni kuuza wanauza, mi sioni shida juu ni biashara. Mzazi ameamua wacha nini, mtoto wangu aende anisaidie kwa biashara, ama niende nimfunze kazi venye maisha iko huku nje. So mi hawa kuna vitu hatuwezi control, na pengine tena mtu ako homeless hana keja, so wanaitwaga street families, wako huko na the only way ya kupata chakula ni through kuomba. So unapata wanaomba watu, na ni rahisi sana mimi kupatia mtoi kuliko kupatia mtu mzima. So naweza hurumia mtoi, "Anko, nipe," naweza mgee, lakini madhaki akikuja, "Anko, nipe," inaweza kuwa ngumu mi kumpatia. So ndo maana wanatumiaga hawa watoto juu ya sympathy.
So mtoi ni kama bait. And is it okay kutumia mtoi kama bait, as a bait for your means of survival?
Iko sawa juu sasa hawana any other means of survival, na mtoto anaweza nini, anaweza, as long as harm haikuji upon them, sioni shida.
Angie?
Okay, me I think ndasema
Una huruma.
huruma ni estate. Nini, mi I think ndasema hivi, niko na two angles. First, I differ kwa sababu mi napenda let children be children. Kwa sababu na feelingi when you start to give kids like hizi responsibilities kubwa and everything, from my own experience inafanyanga kuna zile stage utaruka ukiwa mtoi. Tuseme mtoi ni mdogo, badala akue maybe akicheza na watoto wengine anauza tau switi ama anaenda kuomba huko, huu mtoi kuna ile stage anapita kama mtoi. There is a way haezi relate na other kids wenye wamezoea kukua kids kwao, umeget? Yeye anajua nikiamka 5, tuseme venye Franco anasema, ya Franco naweza sema iko sawa kwa sababu ni madhake Na ni place at least anafanya for afanyi the whole time. Hawa watu hii unapatanga wakianza kuomba, tuseme hiyo kuomba nkola ama kuuza switi, ni kutoka asubuhi, watatoka tao jioni. Wewe mtoi umemnyima freedom ya kucheza na watu wengine, like hujampatia time ya kukua mtoi. Akiwa shule ako busy na kusoma. Hii time ya holiday ndio anafaa kukam at least mingle mingle na wenzake. Kuna ile stage, kwa hivyo unanyima huyu mtoi. So mi si agree hiyo kupeleka mtoi town ati ni hustle. We kama mama, kama uko na everything in you, we jitume, si we ndio parent? So don't let kids wa parent their parents. Ni responsibility yako because you have these kids, ni responsibility yako wewe ku take responsibilities, not kugawanyisha responsibility ni kama ni must mtoto akusaidie. Yeah. Na angle lingine pia naweza sema na support hiyo ya Franco na Miriam. Sometimes hatuko in the, inaitwaje, hatujajipata kwa hizo familia za kitajiri ama mali tuko na kila kitu. So ikifika point yenye mzazi yenyewe ana try their best na haitoshi, hapo ndio unapatanga labda mtu hii ameenda kusaidia mzazi. So ina depend, I think ina depend na the state yenye iko home.
Watu wanachiki Franco amesema yake ilikuwa anasaidia madhake kukanda unga, si anajituma aende auze ama ni wewe ulikuwa unaenda kuuza?
Na kwani kusaidia sasa si ni venye hakuwa anauza? Angekuwa anauza, si tungekuwa tunaenda kuuza
Si ndio anasemaje, wewe ulikuwa unasaidia maybe unakanda unga, unapaka mafuta,
usiku na kanda unga.
Naweza sema just to add on it, kuna venye hii kitu inaweza kuwa ina expose watoto to so many things.
unaachana nayo.
First, naweza sema kuexpose watoto kwa streets inaletanga a lot of damage. Juu ya kwanza, huu mtoto kuna venye anaweza kuwa mkora. Huu mtoto akishajua do, kuna venye anaweza kuwa manipulative. Sorry. Anaweza kuwa manipulative. So juu alishazoea hiyo ujanja mob, anajua mpaka kuuza ukinipea tatu nini nini, unapata ana grow, mentality yake ina grow so fast kushinda venye anafaa kukua.
Kwa akili ya mtu mzima.
Like he or she anafaa kukua mtoto, but already ashapewa responsibility ya kukua mkubwa. So unapata ndo aweze kucope, lazima pia akuwe kiodi. Juu unakutana na watu wengi, mtu anakosa kukupea pesa, unaanza kumng'orea. Ama mtu amekupatia pesa, bado unataka kumrusha change, unaona? Another thing bado inaweza fanya mtoto akuwe exposed to like let's say hivyo, for example, Franco anasema ati angekuwa anaomba ingekuwa mbaya, lakini anauza. Ni same kwa sababu akiomba na kuuza ni same, juu anauza na let's say mtu amekwambia niko na 100, hebu twende pale nikupatie change, si ndio? Twende pale nikupatie do, si unaona utamfuata? Huyu msee ana nia mbaya, lakini we umjui, jue ni mtoto mdogo, umeamua kufuata huyu msee ndo akupatie change, kumbe ameenda kukufungia mahali ama already asha kukidnap, ameenda na wewe. So unapata ule mtoto ako at a very big risk ya kuwa damaged one way or another. Secondly, thirdly, unapata pia ule mtoto growth yake inakuwa, ndasema aje, inakuwa very unstable, juu hata shuleni utapata that kid hayuko, haconcentrate kimasomo wise, utapata ako very low, juu mostly when the moment umetoa utoto ndani ya mtoto, unapata mind yake ina grow so fast. Unapata ye shule ndo anasumbua watoto wengine, juu already anajua ako na haraka, ataenda nje atafute do ye mwenyewe. Maybe utapata most of those kids ndo wale wanachukua vitabu, na sisemi all of them, kuna wale wanaweza kuwa naiba vitabu juu walishazoea do, wamezoea maisha ya kuhustle, wamezoea hiyo uodi, ndo waweze kusurvive lazima wakuwe na ukichwa ngumu fulani, juu hao walishazoea life, lazima ukuwe mkali ndo wewe uweze kumaneuver. So inaweza kuletea damage. At the same time, kuna ule mtu anaweza kuwa huko na feel this is not the kind of life I want for myself, na unaona hiyo ina determine, it's either ina damage vibaya ama na uzuri. Kuna wale wana grow out of it, wana feel, by the way, as much as I'm doing this, ni prayer yake yeye anang'ang'ana, akipata hiyo chance ya kukuwa stable, aweze kupata a very good home, juu unapatanga watu kama hao hadi wa watu huenda kuwa rescue, but wanatoroka hata kwa mahomes. Unapata kama nimeona hiyo ya Mosiria anazunguka kwa streets, anaokota watu hii wale wenye anawauliza nini mwafanya wakwe kwa streets. Unapata mtoto kama huyo amefika huko shule, amepewa everything. Sasa sahi halak the fact that amepewa everything, una expect huo mtoto aconcentrate, but already mind yake iko damaged.
So we are not helping these kids as much as we feel like we are helping her, ati tunamwonyesha kukuwa mwanaume at a very young age ama kumwonyesha msichana amekomaa at a very young age. Tunamdamage mentally. This kid is very disturbed. Hata kama hata kuambia, kuna zile vitu anaokota okota, lugha mbaya, unapata wanatukanana huko, pia yeye atakuwa anatukanana. Watu wanakunywa pombe, anaona, si unaona ametuma kwa baa, anaona kumbe this is a normal lifestyle for her, juu yeye hajaishi mahali anafeel watoto wanafaa kukua preserved, unaona, like wametulia kama watoto, ashakuwa exposed to that life. Unapata hata kukunywa pombe kwake itakuwa very easy.
Juu aliona.
So juu alishaona na anaishi na watu kama hao, kutukanana is the order of the day, kupigana is also the order of the day. So ndo nakwambia ule mtoto kuna ile kitu amegrow nayo, it's so hard for him kukuwa stable as a kid, juu hata wakitolewa unapata ina need a lot of counseling for him ama for her kukua sasa back to the normal kid na pia kuweza kuinteract na hawa watoto. Mi naweza urge hawa wazazi, ukiona you can umezaa mtoto na una struggle, you as a parent, it is your responsibility to take care of those kids, not the kids achunze watoto wenzake ama mtoto amejituma ni kama ye ni mzazi. Wacha watoto wakuwe watoto.
Yeah, true.
Najua we do not come from normal, like nitasemaje, equal lifestyle, na hatuwezi kuwa si wote tunatoshana. Kuna wale wanakuanga wako high, wengine wako low, wengine wako middle. Sasa life zina differ in one way or another, but at least as a parent to take your charge, to take responsibilities, tuseme ndio nilikosea, ndio nimetoka in a very poor family, but I'll take charge of this as a mom na nita take responsibilities for my kids. And I know God sometimes he just help them out. Unajua the moment you umejituma huko nje, God anatumanga tu watu. Hata zile biashara unataka kuuza unapata tu. Hata huo mama ukiamua leo unaenda kufulia watu ndo watoto wako waweze kusurvive, huwezi toka hapo bila kupata do.
Si labda anajiambia hiyo help ni saa zile huyo mtoi anakama anakwambia, "Mam, switi zote zimeisha. Mam, Big G zote zimeisha."
No, unajua hakuna negative bila positive. Chebet ameelezea negative. Hiyo negative lazima kuna positive. Hiyo kwa street
Hebu tuambie hizo positive.
kuna positive.
Si ndio uliosema?
Huo mtoto hiyo brain kugrow faster bado ni positive.
But ina grow in a way yenye ifai.
Brain yake imegrow. Alafu unajua tunasahau ni circumstances zimecause.
Na yes, kuna
Unacheki?
But si
circumstances na kuna
Alafu hapo kuna watoi.
kila mtu mwenye ako kwa streets
laziness ya parent.
Alafu kuna watoi type mbili.
ni circumstances.
Kuna watoi wenye wako kwa street au wenye Mosiria anaokoa. Kuna wenye watoi tu wako kwa street, wengine waliepa home, ama mtu aliteswa kwao, ama mtoi labda alijipata yeye ni yatima na akajipata kwa street. Alafu sasa hao kuna hao wenye wanaenda na wazazi. Unacheki, focus yetu ni hao wanaenda na wazazi, si hao wenye wako peke yao.
Si hao, ni hawa wazazi.
Hao wenye wako na wazazi.
Wenye wazazi anawatuma.
Na mara mingi, hata si mara mingi, mara yote inakuwaga ni mama ako nao. Mara yote.
Weneja hiyo la budala watoi.
Mimi sijaiona baba na mtoto town.
Sijawahi pia mimi.
Bora baba nimeona ni wale wamebeba mtoto wakiuza sijui matunda sijui na nini, huo ndo nilimuonaga kwa TV siku nyingine akiokolewa.
But hiyo si ilisemekana ilikuwa ni kata.
Lakini si unaona baba nimeona hiyo design. Sasa hawa nimeonaga mara mingi wako tu na wamama zao.
Hiyo ilikuwa ni kata.
Unacheki? So number one, tunafaa tujue that most of the times unaweza pata labda buda alikuwaga mtu wa hit and run. Mama hana kazi. Amepata, ameangukia punch mahali. Anaona nikiingia mjini ni buy mavitu re, maswiti na manini tunaweza uza alafu tupate.
But mbona utumia watoi as bait?
Do you know, hebu angalia town, angalia venye town iko. Town mtu mgani rahisi kutembea, mtoto ama mtu mzima?
Mtoto.
Mtoto ni rahisi kwake kumove town. So mother anaona hii ni business opportunity. Huu mtoto kumove hivi katikati ya watu ni rahisi yeye kuliko mimi kumove. Juu mimi nimemove hivi, nimegonganishwa, nimemove. Alafu niko na mwingine mdogo hapa nalea.
Kanjo.
Niko na mwingine mdogo hapa nalea. Unacheki? Huu mtoto tuseme amekuwa ako kwa street. Tuseme anaendaga shule. Hii ni example.
Yeah.
Maybe anaendaga shule. Huu mtoto unaweza pata akili yake hata shule ina grow mbio. Shule unaweza pata hata masomo anashika mbio sababu yeye ashaiva kwa street. Akili yake ishazoea kumanuva.
So hata kusoma utaweza pata huyu mtoto ni rahisi kwake sababu ashaiva huko nje.
Kwani shule wanafundishwa kumanuva nini?
Si kumanuva akili, si mmesema ina grow? Akili ina grow.
But tukiongelelea
But we are not saying
But hii ni macho,
growth ya akili,
growing ya shule.
si akili, ni kenye anaona.
hatuongelelei in that terms.
Kenye anaona ikihappen in society ndio inamuingia, ina taint nini ya mental growth yake.
Unajua life,
So the only thing that watoi wanaweza ichukua kwa street ni negative. So there is nothing
No, we are saying
no wonder, sijasema ati
positive wanaweza chukua.
Hakuna kitu
negative peke yake.
haujashika point yetu. Point yetu ni ati it's wrong. Umeget? Like it's wrong either tuko in a well off family ama not, it's wrong kuchukua watoi kuwapeleka pale streets waombe na switi ama waombe bila switi.
despite the circumstance yani.
It's wrong kwa sababu huu mtoto anafaa kukuwa mtoto, and that's why tunaambiwangwa let children be children. Huu mtoi kuna vitu, hata kuna stages, no wonder unaonanga kuna madem ako ashaolewa ndio ameanza kujua happy. Umeget? Akiwa dem kuna ile stage ya kupitia, so akifika kwa marriage unapata anafanya vitu zingine juu kuna ile stage yenye hakupitia. The same way tunasema hawa watoto wako in a disadvantage ya kuruka stages za kukua watoto. Hii time ya holiday in, okay, tuseme reality is hii time ya holiday mtoi anafaa kutoka home aende acheze na watoto wengine nje.
Na kama ana home,
Relax.
kama ana home.
Aende nje acheze na watoto wengine, lunch ikifika arudi. Huo ni mtoi normal. But tunasema kuna hizo families zenye hazijiwezi, tujakata, but still it's wrong kuweka mtoi kwa street kuomba na switi ati anko nipatie, anko nipatie. Huu mtoi na pia kugrow hatumaanishi ati anagrow kukuwa sharp. Tunamaanisha kuna vitu anakuwa exposed in an early age. Huu mtoi ashajua maybe kama kuna msee venye au perverts ashachukua huyu mtoi ashaenda kummolest. Huu mtoi ashajua mambo za sex, ashajua mambo za do. Like huu mtoi haezi anaona, hata akiona mwalimu pale mbele anaona huyu mwalimu hii time ananipotezea, ningekuwa nimeingiza maybe kitu kaa punch. Umeget? Hatusemi ni kugrow ati maths ndashika haraka. Tunasema kuna zile vitu kama sisi watu wazima, yeye anaweza kuambia ushangae, huyu ni mtoi naongea naye ama ni adult naongea naye. So we are not saying ati ni kugrow ile ati anakuwa number one ama anakuwa chuo.
So swali yangu ni there is nothing positive wanaweza pata hawa watoi kwa street.
Na ndio tunasemaje utuambie hizo positive.
Na si ndo nilikuwa naelezea mkasema sishiki point yenyu, si mmeniambia sishiki?
Wewe unaelezea ati mtoi
No,
Uo.
anakuwa smart kwa
unajua in terms of
Ati anakuwa number 1.
class.
Si ndio? Haiwezi msaidia.
sasa mi naweza sema maybe point yako yenye unataka kutuprovia ni maana nilirudi nikasema kuna wale watoto hiyo kitu itawagonga in a different way.
Unataka kuniambia home,
Unaona, atasema mind yake itakuwa mimi God siwezi taka kuishi life. So hii ni kitu a choice yenye mtu as a person anajiwekea. So ile life ameona mamake amegrowia, yeye pia anang'ang'ana huku kwa streets. So kuna ile ndasema your inner man anakuongelesha, anashinda akikwambia this is not the life you would want for your kids. Na hiyo inatakingi the grace of God. It doesn't happen to most of them, ina happen to very few of them. Ndo unapatanga yeye akifika shule anasema if God nikipewa tu chance ya kuhave it all, maybe tu nipate hii school fees vizuri, juu mostly unapata ni school fees hawana. Shule ndio ni free, but unapata vitabu zinafaa kununuliwa, mara hana uniform, mara chakula, inamsukuma atie bidii.
so inaweza msukuma atie bidii, inaweza msukuma atie bidii huko shule.
But you see bado resources kwake because iko little, nitasemaje, inamdisqualify. Kuna vitu sasa pia anatamani. Ndio nasema mtoto kama huyo akipata tu chance ya kupata sponsor ama mtu mwenye atamwangalia na aseme wacha ni support mtu huyu, unapata ule mtoto anafanya vizuri. So positivity ni pia yeye ana learn through the mistakes zenye parents wamefanya na through hiyo life venye imemold, anafeel hapana, mi siwezi taka hivi. Na ndo nikasema it doesn't happen to most of them.
Alafu pia ukiweka a street kid na uweke same age street kid na ule mtoto mwenye amegrow like hiyo life ya watu hii, truth be told, utahurumia huyu mtu wa streets.
Na wepo.
Ukihave conversation na both of them, utahurumia huyu wa streets kwa sababu una feeling venye anaku approach ama venye anaongea, una feel huu mtu hii hajapatiwa chance ya kukua mtu hii.
Hakuna hiyo chance, anatoa wapi chance na hawana hiyo hawana hiyo uweza.
Na ndio maana pia tunarudi kusema as parents
Take responsibility.
Tujitume, umeget?
tujitume.
Unajua
Unajua unapata mtu kwa streets ako na watu watano, ako na watu watano na hana
so
Waje huyu mtu wa street
hiyo capacity ya
unajua huwezi mwambia ajitume.
ana home.
Sikujituma ndio hiyo sasa ako kwa street.
No, those are mistakes, Franco, zenye we as parents tunafanya.
Na
Let us just admit ukweli.
Hey.
We umezaa mtoto wa kwanza, kuzaa ndio ni blessing. Wa pili, life si mzuri.
Na una hii home, sawa, na una home, underline hapo.
Watatu, you don't have a home.
Hawa watoi wote
Aya, hizi ma
Namba unajua
umewapatia kwa street.
contraceptive, sikia, this contraceptive, wachana
pia nilikuwa nakuulizaje, wababa hao watoto wako wapi?
Na si ndio unapata wengine ni
na wababa, umerudi kusema wababa
Wewe si umetoka
ma hit and run.
wa hit
kusema ni hit and
Si
and run.
run?
umesema ni hit and run?
Si ndio
Hakurepiwa, aligawa tu fiti.
Alikubali.
So kwa hivyo huo mama ndo ako na makosa.
Aligawa tu fiti. Kwani ako na makosa?
Hatusemi mama ako na makosa, tunarudi kwa kusema sikia, si hata makosa, tunasema take responsibility as a lady.
Abu niambie.
Unaona, tunasema kuna vitu hatuna in life, kuna zile vitu maybe hatujabarikiwa nazo, na no wonder nikarudi kusema ukweli tunaweza kuwa hatutoshani kimapato, unaona, but hizi ma contraceptives zinapeanwagwa hosi for free in charge. Unaona, hata huyu tu wa street akienda hospitali sahii kwa hizi gava utadungwa hizo sindano bure bure. So wewe ukishapata mtoto wa kwanza na useme mi ni mtu wa streets, juu hata hii Pumwani ukienda si unazaga bure, unaambiwagwa hata kama hauna utaki
Sasa hii si bure.
Sai si bure.
sawa.
Hii serikali.
Sai si bure.
Wamesema serikali imebadilisha vitu mob.
Yes, siku ya Linda Mama, sai si bure.
Okay, sawa, turudi kwa you tu, juu kuna venye wewe ni mkubwa, mtoto unajua hana choice. Mtoto akiwa mtoto kuna zile
Okay, na niulize, eh?
Unajua hapa kuna scenario mara mbili.
decision haezi jimekia.
Okay, I hope hii video itaweza fikia pia watu wa street.
Watafikiwa.
Kuna wale washafanya tayari wako nao watoto watano.
Haya,
Sawa? Na kuna wale bado. So I think hii kitu inafaa ifikie wote wawili na different perspectives.
Na sasa si uongeleshe.
But pia unajua
Unacheki?
Ongelesha hao watano.
nishaiuliza mi, okay, inakuanga issue nikiona msee ako na watoto watano na yuko capable. So nishaiuliza msee, niko like, wewe ulifikaje hapa kupata watoto watano? Na alikuwa na, okay, explanation yake ilikuwa like ukitafutia mtoto wa kwanza unapata wa pili, wa pili ukimtafutia unapata watatu.
Unapata watatu.
So mi niko like, kama ulitafutia wa kwanza ukapata wa pili, you know this is a cycle. Ni kama venye tunaambiwa kwa generation.
Narudi tu kusupport your answer juu ya kusemaje, unaona hiyo ni damages zenye zili happen when they were young. Ndio uweze kureceive you have to give. Umeget? So for them wanaona ndio niweze kupata hiyo chance ya kukuwa accommodated na umse, ama niweze aweze kunipenda, wacha nimzalie. Of which anajipata amejiingiza kwa same same mtego. Unaona hizi ndio damages tunasema ukilelewa kwa hiyo life ya uwe ni mdogo lakini umefanywa ukuwe mkubwa, kuna vitu hazikuallow think.
That's it.
But ukienda shule uishi na watoto wenzako, kuna stages una grow very slow. But hawa wengine wana growing so fast, unapata ni mtoto maybe wa around 16 years ako na mtoi, hata 13 years unapata ako na mtoi.
Hizo hata kwa kijiji wale watu wako home zinawafanyikia.
Juu ni kwa sababu hawajapewa chance ya kukua watoto.
Na aligrow na watoto wenzake.
Mama alikuwa mlezi, nitasemaje, alirelax mahali. Juu kuna watu wenye wako the same same, hiyo issue imewakuba, but wanashughulikia watoto wao. Wameamua kwenda kufua. Si unaonanga hata ukipita huku Eastleigh unapata watu wamekaa hapo wanangoja kuitwa.
Hata lodging wanaenda kufua hizo bed sheets.
Wameacha watoto wao kwa nyumba.
Huwezi toshea wote kwa hizo lodging kufua.
Makazi ni mingi, kwani ni estate peke yake?
As in, si hiyo peke yake.
Do you know kuna mtu, kuna parent, hata huyo mama mwenye mna blame, kuna mama hayuko, Gavana amesema yeye ata blame mama.
Kuna mtu tumeblame jamani. Sema gavana ameblame.
Aya, huo mama mwenye anaonekana ni kama yeye ndio mbaya in case of hit and run. Do you know kuna mama hata kwa hiyo life mbaya mbaya aje hawezi kubali mtoto wake a hustle.
Exactly. Na no wonder
So this comes venye Chebi anasema kuna parents lazy.
So
Kuna parents too lazy, anataka tu kukopa.
anataka kuco-parent na huo mtoto.
Yeah, thank you. It's the same way firstborns siku hizi wamewekwa kutake care of the parent plus the siblings.
The second.
hiyo ni kawaida.
Umeget? No, si
Kawaida.
Hiyo si kawaida.
kawaida.
It's not supposed to be
Haifai kukua
Haifai
like that.
kawaida.
kwa hivyo, si wewe ndio mzazi.
Si makosa yangu mi kukua firstborn.
Nani alimwambia kuwe firstborn?
Kwani si ni hao wawili?
Si makosa yangu mi kukua firstborn.
Si ni hao wazazi?
Nani alimwambia kuwe firstborn?
Na ndio maana unapatanga firstborns wengi, it's hard for them to start their own family.
Yeah.
Why? Kwa sababu okay, mi ni firstborn na sina mtoto, but niko na watoto indirect. Nishawekwa in a position, yeah, nimewekwa in, and I think hiyo ni conversation pia tunafaa kuhave.
Umewekewa hizo majukumu.
Ushawekwa in that position ya kutake care of your siblings. Ukipata job, mshahara yako unajua Kidogo inafaa sistangu nafaa kulipia bradhangu labda school fees, nafaa kumake sure nyumba imelipwa,
Sistangu, bradhangu, mom, dad.
Hiyo ni kama hamuna kitu.
nafaa nini.
Hapana.
No, but it's not supposed kukua hivyo,
Si kukosa kitu.
Hata unapata wase wengi wa streets
kwa sababu pia firstborn inakudamage akili, you get me? Kwa sababu ndakuwa like, mbona nianze familia yangu? Hizi ndio struggles ndakuwa napitia. Siniendelee tu kutake care of this than kuanza another family, juu hata nikianza another family si tupi responsibility ingine.
ya hizi.
Ndo nakuambia hiyo ni kama hiyo ni conversation, but hiyo tutaongelelea.
Hiyo ni conversation on its own.
Wacha nisitoe comment saa hiyo, but
Tutaongelelea, by the way.
Hata nilikuwa nasemaje hiyo story ya Angie, amesemaje?
Ah, usichangie sana, wacha tutoke kwa oh.
Si hiyo nasemaje? Iya amesema mother anapataga second born akitafutia first born. Unacheki? Anapataga third born akitafutia second born. So unapata uchali alimdanganyilia, "I can take care of your two kids. Nyi kujeni kwangu." Unacheki? So kwenye harakati amekaa labda mwezi ya kwanza wameishi fiti, wameishi fiti, kwenye harakati tiach amepata mtoi watatu, mjamaa anawachuja. The only life huu mother anajua ni nini? Kwenda kwa street. Sa amerudi na wale watoto watatu. Mzae mwingine anakam, "I can take care of your three kids, we kuja kwa."
Kwangu.
Na sababu mother ako desperate ya kutaka a good life, anajipa kwa street. Atarudi na watoi wangapi?
Wanne.
Wanne. So at times tuna I can blame the mom, sababu venye Chebi amesema ni cycle. Mbona huwezi learn from nilipata mtoi wa pili nikitafutia wa kwanza, nilipata mtoi wa tatu nikitafutia wa pili? Ujitume wewe kama mama, useme, "Aa, mi sitafanya hii shughuli tena. Wacha, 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 wacha niende kwa street niuze switi, niuze matunda, niuze nyanya, lakini nisitume mtoi wangu ako parent na mimi alea wengine."
Mimi sasa unajua watu wametoka kwa different setup. Kuna watu wamebringiwa, wamekuwa raised in a different setup. Unacheki? Unaona the knowledge ama the, naweza ita nini, niseme tu the knowledge that Chebi ako nayo ni different knowledge na yenye ule mtu ako kwa street ako nayo. Unacheki? Ile kujiweka yenye Chebi atuseme anaweza jiweka ni different na yenye mtu mwingine kwa nyumba ingine anaweza jiweka. Unacheki? Kuna watu wame rise through different things. Kuna mtu ame rise through kujituma, kuenda shule, kusoma, kupata makaratasi, ameandikwa job, ametoka hii job ameenda job ingine na akarise. Unacheki? Na kuna mtu ame rise differently, ametumia other means, ametumia God given ability ama God given talent na body parts kurise.
Talent.
Unajua huwezi mwambia there is another way ya kurise, because yeye anajua that hii njia yangu yenye nimerise nayo, hii ndio njia.
Yeye anajua hiyo. Hii ndio form.
I was given this by God na ndio imenisaidia na mimi ndio itanisaidia nifanye nini, niweze kurise. Unacheki? So hao wase wa street, there is a thinking that wako nayo. Unaona? The only thing that mi naweza ongezea kwa hii story ni that in as much as kulelea mtoi hii lifestyle ni dangerous, mi naweza ita ni very dangerous kulelea mtoi because the risks ni mingi kuliko the advantages. Risk hapo ni mingi sana kuliko advantages. But mi naiangalia huu mother hana any other way, sina njia ingine ya kulelea huu mtoto. Sawa, mtoto atakosa kucheza na watoto wenzake, atakosa hiyo lifestyle ya mtoto mwenzake, but what else can I do? Sina njia ingine. Unacheki?
So njia ni ya kuambia watoi waende waombe.
Si waombe, si wanauza.
Na si, kuna hawa unajua hiyo ya kuuza venye Angie alisema ni bait.
So
Unaona, whether ni kuuza ama ni kuomba, ni venye sai kuomba
Alafu
zote
imekuwa tuseme quote in quote mbaya.
the difference between yako yenye ulikuwa unasema unasaidia mam kukanda unga na kumsaidia kufunga, it's that kuna time yenye utapatia ukuwe na time yako.
So wanatumia
Hao watoi wananga time yao.
hiyo hata ya Franco alikuwa anafundishwa
Ukimaliza paketi ya
labda
responsibility.
kwanza,
anakujanga town saa 8.
ukipata hakuna
Kwani mimi nimekuja hapa saa 8?
Ni ukimaliza packet,
Umekuja saa ngapi?
Saa 4.
endea ingine, uza ingine.
Si ndo walikuwa wanaenda town saa hiyo?
Saa 4 na alikuwa ashauza packet nusu.
Mi hata kuna time nilikuwa na class ya asubuhi kabisa na nilikuwa nafikanga tao 6.
Hiyo packet nusu aliuza jana.
Au watoi wanakuanga hata 6 in the morning.
Ndo nakuambiaje, imagine wamelala town.
Wakiuza mapepa.
Imagine hao watu wamelala town, wana home. Home yao ni street families wako town. So wanaona the only way, hata kuna wengine by the way wako shule. So mi naweza sema the only thing that can happen ni tukipata a good system of governance.
Umerusha serikali ngori ni.
A good system of governance ijue venye itashughulikia hizi street families, because most of them hawana namna, hatuna mahali ya kuishi. In fact hata tao ilibadilika badilika venye Sonko alikuwa governor. Tao ilikuwa gambake imejengwa tu vibanda. Luthuli huku nyuma kulikuwa kumejengwa tu vibanda, watu wanaishi huko kwa hizo manyumba.
Kweli.
Sonko ndo alikuja akazidemolish. Unacheki? So utapata wengi wanaishi tu hapo Ngara, wengine sijui wanaishi Grogan, wengine sijui wanaishi wapi. So asubuhi wakiamuka hustle ni tao, na wana hustle na watoi.
Hata kuna kitu umesema nikakumbuka, kuna wengine mpaka wanapimp watoi wao.
Wengine tu ni hawana hiyo namna, hawana venye huyu mtoi hata sina venye ndampeleka chuo. Juu hata kukula bado ni shida. Unapata labda wameuza 60. Hii 60 wanafaa waminye na bado wanafaa buy stock ya kesho bado. So anaona stock juu haiwezekani, wacha tukule, alafu sasa wewe utaenda kuomba ndio tupate ingine ya nini ya stock.
Stock.
Unacheki? So mi naweza sema kuna mahali venye hata si national government, ni county government wanafaa washughulikie hii mambo. Wajue
So is it okay at the end of the day, conclusion ni is it okay hawa watoi venye nani Chebi anasema let the children be children. We pambana na hali yako. We si ndio uliwaleta kwa hii dunia. We pambana na hali yako. Usitume mtoi aende uze switi. Kuna wengine mpaka wanapimp watoi. Akiona mtoi amekuwa mbigi mbigi, anaita mwanaume, enda na umtoi, we niachie kenye unaniachia. Yet ni mtoi.
sasa huyu anafaa ashikwe.
But iko inafanyika.
Huyu anafaa ashikwe sasa.
Unacheki, but hizi ni vitu zinafanyika.
Yes, sijakataa, lakini anafaa ashikwe.
Sa in the name of anafundisha mtoi hustle, in the name of hatuna makao, in the name of I am homeless, in the name of county government haitushughulikii. Watoi wanazurura huku na makaratasi za mbao, za 10 bob, za chwani, wakiwauzia. Is it okay?
Mi hata niko na swali ingine. Apart from maybe wacha tuseme Franco umeongelelea hiyo story ya street children ama au street family mostly. Mi nauliza hiyo street family kuna venye at any point wanaweza kuwa wako na ocha ama wote wanakuanga tu hapo ndo ushago, hapo ndo kila kitu?
Walizaliwa Nairobi, anaenda wapi?
Oh, so hao ni wale hawananga hadi ushago.
Hawanaga, yani yeye anajua tu hapo na hapo na hapo.
Okay, nishaisikia ya madam mwingine story yake, alikuwaga kwa street. Ilikuwaga alikuwa anahojiwa huko ni YouTube na wapi. Huyo madhake alimkataa. Biological mother.
By the way, kuna story kaa hizo.
Biological mother alimkataa. Sasa ikabidi ametoka home akakuja kwa street. Kwa street kidogo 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 kidogo, akapatana na mjamaa. Mjamaa akabambika na yeye, akamchukua, akamuosha, akamng'arisha nini. Lakini ikafika mahali huyu jamaa pia akakuwa ni violent. Amemzalisha watoto wawili, anakuwa anamkataga mavita. So akatafuta njia ya kutoka kwa hiyo nyumba juu anaona hapa ndapigwa mpaka niuawe, juu hata ajali hadi watoto. Mtoto akijaribu kuja kumtetea anamrushanisha huko. So akaona the only way ni atafute pesa afanye biashara. Venye alitafuta do akapata do, akaenda kufanya hiyo biashara alienda kufanya, ule mtu alienda kufanya naye biashara akamkon hizo do. No, ashatoka.
Ashatoka kwa kichapo
Ashatoka kwa huko kwa kichapo. Wakaona nimekoniwa do. Na ndo huu mimi sasa siwezi rudi huko. Sasa njia ndafanya ni gani? Alikuwa anaishi kwa kichaka. Unacheki? So yeye aliingia kwa street hiyo design.
na watoi.
Na watoi wawili. Akaingia kwa street na watoi wawili. So ni msamaria mwema alikujaga kumsaidia. Alikujaga kumsaidia, akamtoaga kwa hiyo life, akamfungulia biashara na nini. Venye alisikia story yake ni touching.
Kamguza.
So unaweza pata kuna wengine wako kwa street si kupenda.
Mambo ilifanyika. Unacheki, mambo ilifanyika. So in as much as hata tunasema huyu mtu amepata mtoi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hao watoi wote anaweza kuwa amewapata kwa mtu, alafu juu ile mateso alikuwa anapitia kwa huyo mtu, akaona mi siwezi acha watoto wangu wafanye nini,
Wateseke.
Acha niingie nao.
wateseke, wacha nitoke nao. So anatoka nao, anaenda kwa street, wanaanza kutafutia kwa street. So mi naweza sema tu sawa, mambo imefanyika, hiyo makosa ishafanyika, labda hao watoi wote hata aliwazalia hapo kwa street. Hawa watoto kuna kuwaga na pesa kwa serikali yenye inafaa kuwasaidia hizi familia za street.
But haisaidii.
Haisaidii because tuko na a failed
Tamaa.
And selfish.
Government.
and selfish system of governance. Wale watu wako in power ni selfish, ni watamaa, ndo maana hawa watu wanaendelea ku
Kuishi hapo.
So mi siwezi taka ati wa feel in a way that ati wanalea watoto. Ndio venye wanawalea ni different venye wanalea watoi, lakini bado naweza sema hawa watoi katika hiyo kulelewa different, bado mtu anaweza toka hapo arise na kuwe mtu kwa hii society.
Yeah, true.
But on the same issue kuna wale maparents lazy.
Iko.
Yeah, iko.
Enye Angie alikuwa anasema kuna parents so lazy that wanaona the only way ya kupata vitu rahisi ni kutumia kushare responsibility.
Ni kushare responsibilities.
So unapata pero si ati ana uwezo ya kufua, si ati ana uwezo ya kuenda maybe wadhi kutafuta tunguo nguo auze. Yani akona hiyo uwezo na stamina na ability, anaweza enda atafute job, but unapata the only easy option, hata tuseme easy option, ni kutumia huyu mtoi ende ufanye kitu fulani, juu mtoi atahurumiwa.
Ni sawa na wale watu utawakuta hapo kwa barabara wakiomba. Unaona huyu mtu si kilema, si ati amevunjika mali ama ni mgonjwa, na unaona tu ni mama ako na nguvu, unajiambia huyu ni mtu anaweza enda kubisha.
Mwingine hata ni mkono tu imekatika, hii mkono moja.
Ah, unapata mtu ako full full, hajakatika wala hana nini. Unajua kilema utamjua.
Huo si ni wa kibare.
Sasa unashindwa huyu angeenda tu afue, unaona, atembee hizi kwa maestate, huwezi kosa mtu anatafuta mtu wa kufua, ufue at least uangukie hata nini do.
Na wengine umesema hiyo story nikakumbuka kuna wengine wa madha wenye hujifanya maalima, especially on Fridays, na wanakuja mpaka na watoi wao.
Ah,
Amekataa kupiga mboka, amekataa kufanya anything, anajipiga kiunini.
But you see that habit is a disease.
Anaonesha mpaka hawa watoi, anaonesha juu wengine sahii wameanza kutembea mpaka na watoi wao, anawaonesha twendeni kwa ile mosque, twendeni kwa ile kampuni, na si ni the same thing, but wana disguise themselves.
lakini hao wengi ni wakije. Hao ni wakije. Hizi siku zingine wako tu sawa, wako tu mtaani, huo mtu wako tu sawa, hata mtaani anafua.
Si ni the same thing,
Sasa siku yake ya kuomba ni Friday, juu anajuaga hiyo mbogi Friday inakuwaga na roho mzuri na zaidi. Unacheki, anajua hii mbogi Friday inakuwaga na roho mzuri, wacha niwaende Friday, Friday watanisaidia.
but umefundishaje mtoi?
Huo madha ukimpata, unaona ukimpata Monday ana hata hizo, ana ako mtaani anapiga, hata ako na bizi yake ya kuuza bajia, lakini anajuaga Friday kuna kuwaga na extra income na ni ya free, hakuna mahali hakuna mahali nanunua stock, ni kupewa.
Njia rahisi, kuna njia rahisi. Ni kupewa, eh.
So ni kudunga mtoi hapo, juu anajua nikionekana na mtoi ndahurumika, alafu nikipiga nini hizo maninja ndahurumiwa.
Huruma, huruma ina
So anapiga ninja, anaenda anakaa pale.
Nikipiga ninja ndakaa mtu wao.
Anakaa pale anahurumiwa kidogo kidogo, anapatiwa anapatiwa. Jioni Friday utampata tena kwa bizi yake ya bajia.
But unaonesha watoi nini? Hiyo ni njia gani unaonesha watoi ati anything you want to get? Alafu unapata most of these people, sorry to say this, but most of these kids, they target men. Sijui kama umenotice kitu kaa hiyo.
Men will always have a soft spot.
Hawa watoi utarget wanaume sababu wanajua nikiapproach mwanaume, tuseme especially watoi dem, nikiapproach mwanaume atanipatia kenye nataka virahisi. So ni mentality gani unaonesha huyu mtoi dem that ukitaka kitu ambia mwanaume? Huyu mtoi si atagrow na ile mentality ya mi nilioneshwa nikitaka kitu ni men.
Si ndo narudi kusema hawa wazazi wamefail as parents. As much as tunasema wanapitia challenges, pia wamefail as parents. Ndio kuna wale wamegrow in that street family na circumstances imewaforce. Ndio nimesema wale circumstances imewaforce, unapatanga hao watu will try as much as they can watoke bado in that same juu hao wako hapo and like si kutaka, ni situation, ni situation.
Na hata unapata God ana come through mbaya sana. Ka huyu wa Franco.
Na huyo ni mtu atajituma Mpaka to a point utapata pia alitoka eventually. Lakini kuna ule mtu ameona huku ndo mi nataka kugrowia, huku ndo
Huyo
Ni
nataka kulea watoto.
kusaidika ni ngumu.
rahisi.
So kusaidia ni ngumu. Unapata huo mzazi amezoea hiyo life, amezoea kupewa mpaka hawezi.
Kusaidika yeye anataka. Yeye anataka, ashafika. Kuna mwenye ashafika.
Mpaka kuna siku tumepita tao tukiwa na beshte yangu, mama mwingine akamwambia nisaidie msichana huyu, akamwambia wewe si ukafue. Akamuuliza kwenda kama huna pesa si useme. Huu ni mtu mpaka anajua kenye anasema, unaona? Like anajua anaweza fua but hawezi.
Anajua anafaa kupewa.
Lakini juu ile kuzoea kuomba imemuingia, ulezi kamuingia, akajua hii pesa ya haraka. Na hiyo ndo anatrain watoto, wanafanya watoto sasa wanakosa kukua kids anymore.
Kweli.
Watoto wanakuwa vichwa ngumu, wanaishi reckless life. So unapata huyo mtoto tena ku make it ni ya 50-50 life.
Unapata mtu hii design anakuongelesha unashindwa, huyu mtu anaongelesha, anajua mimi ni mtu mzima ananiongelesha hivyo. Mtu hijo unamwambia sile, anakuambia sawa kwenda huko hata una pesa.
And also na
Unashindwa.
Si umemnyima, si una.
feel kuna watu washakuanga comfortable na ile life yenye wanaishi.
Yes.
Yani ushakuwa contented with whatever you have.
So much.
'Cause kama unataka kuvunja, kwa sababu pia hii inakam na vitu kama generational curses, meaning there is generational curses you will never break in your family pia. Kwa sababu wewe umeshaonyesha huyu mtu hivi, wewe basi utakuwa unatamaningi hawa watu wenye wanado, utakuwa unatamaningi hawa watoto wenye wao excel wa majirani zako, na utawahi pata hiyo, kwa sababu wewe umefundisha watoto wako hii ndio tunafaa kutosheka kuomba. Hakuna life ingine apart from kuomba. Tusipopata do ya kupewa, hakuna siku tutaendelea. And as parents tunafaa kuteach our kids, usiishi maisha yenye mimi nimeisha. Like wewe tamani kuishi a better life from what I gave you. Mi kenye mzazi wangu, mimi kama mimi personally, kenye mzazi wangu alinilea nayo, siwezi taka kulea watoto wangu nayo. The same way siwezi taka mtoto wangu alee mtoto wake venye mimi ndamlea. Umeget? Tunaenda tukiadvance, tunaenda tukiadvance hadi ni make sure generation yangu, yani watu wameishi the best life that they can ever.
Kiadvance.
So huu mtoi utakuwa unamwonyesha tukiomba hii ndio life tuko comfortable nayo.
Yeah. Which is wrong.
So mtoto hakuna siku atalea the other kid. Tuseme venye nani Chebi amesema 13 16 mtoi yako na mtoi. Kumaanisha atalea huu mtoi mwenye amepata the same way wenye mamake alimlea. Umeget?
Ndio ameonyeshwa hiyo ndio system.
So sisi kama familia ama mbare ya watu fulani, sisi tutakuanga tu tumekuwa in the same place.
Nini yo?
Hakuna ati ku mbare clan.
Clan.
Oh, si useme hivyo. Sasa mbare si hatujui mbare ni nini.
We mbare si siku hizi pia ni sheng.
Chebe tunajua mbare.
Yeah.
Ulijulia wapi?
Ni nini unajifanyia hapo na?
We, mi najua mbare.
So sisi kama clan basi fulani ama familia fulani tutakuwa tunajua means yetu inakaa mtu kwa kuomba peke yake.
Kuomba.
So venye mi nililea mtoi wangu ndio atalea mtoi wake, so inaendelea, and this is a generational curse.
Alafu pia kama parents, unaona sasa, hebu niambie kama umezaa, umeenda kwa mwanaume umepata mtoi ndio uweze kusurvivisha hawa watoi wengine.
Hatutawahi break.
Hawa watoto wana grow, wanaangalia the same same thing. Ni ngumu kuadvise huo mtoto afikiri otherwise.
Yeah.
Juu kama kwako hivi ndio wewe uliapply, ana assume si hata mimi nitasurvive. Si kama si tulisurvive hata si tutasurvive.
Si ulinipata kwa wanaume.
So you are not even a good example to your kids.
Yeah.
Si ulinilea na do ya wanaume.
Ndio wewe uweze kuset a good standard, you as a mom or as a parent, kuna ile standard una wewe mwenyewe unafaa kujiwekea. Unajiambia mtoto wake kama mimi siku stood low, pia wewe usi. Kama mimi sikuenda extra mile enda kujiuza ndo niwalishe, pia wewe usi.
Usistuplo.
So kuna ile standard unajiwekea, pia mtoto akikuangalia anaona you are a letter to her. So yeye anakuangalia anaona mimi niliona mamangu akistruggle lakini hakufanya hii. So kuna zile kucompromise as a kid, you will not. Kuna struggles, tuwezi sema ati watu hawastrugglingi, kuna hiyo kulack.
Ni leo uko na wisdom.
Gavana, hivyo ndio unashashingi points za watu.
Kwani hizo siku zingine anakuanga na?
Leo alaliguza roho.
Gavana, watu hawezi ongea tu na amani.
Unasema ameapply ile wisdom ya group.
Okay. Nimeapply, nimeanza kusoma word. Ukisoma word unajazwa jazwa. So kuwa that letter venye wewe unaweza taka mtoto wako aishi, be
Hey. Hey. Be the letter.
Be the letter to your kids.
Be the letter to your kids.
yes.
Kwani director anakuanga na mguu mbaya?
Mbona director atoangi socks?
Mguu mbata.
Director hizi mguu zake zinakuwaga na nini?
Heri slippers iende ikitoka.
Ni zile mguu nono nono. Hujaiona vidole zake?
Yaani jua nje kuna jua, lakini director na masocks
Nyi sahii mnaona wapi juu hata nyinyi mmeanza kuingililia tu mtu bure.
Ah, anakuwaga na nini? Anakuwaga na vidole sausage. Unaona zile vidole no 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 no.
zimeshikana.
So apparently parents tujidiscipline. Kukosa iko, kukuwa in a low place iko, but mi nasemanga hiyo ni seasonal. Hatuwezi teseka forever. Na tukue kama Jabez aliona anateseka akajitoa. Jitoe as a person.
Hey.
Ambia God, I am tired with this thing. Hii yoke iko ndani yangu, nimechoka, niondolee.
I'm tired of suffering.
Na God anasikianga.
So unawaambia hawa ma street families Mungu anaweza wasaidia.
Mungu anaweza.
If there is no man to help you, God is there to help you.
Mungu, God can.
Thank you.
He makes a way where there's no way. So anaweza wasaidia.
Amen.
So waombe
Yeah, waombe na wa keep on alive na pia waendelee kutafuta, haina shida.
na wa keep hope alive na wasikuwe contented na hiyo nini ati sasa umefika kwa hiyo mind yako unaona ati sasa nimefika,
Unatosheka na hiyo kuomba, unatosheka na hiyo kuuza switi, hapana.
Plus hata the word
But wale wana pretend, kwa wale wana pretend na wamekuwa na uvivu, parents, hebu take charge. Take charge na ujue ni wewe ulizaa huo mtoto, mtoto hakukuzaa. Hakuna siku mtoto atakuwa juu yako. So wewe usianze kupea mtoto responsibilities hakukuwa nazo.
lakini kufua
Kuna juzi nimesikiza kitu TikTok, kijana mwingine anasema amelelewa na mamake na brother yake, walikuwa only two of them. So si ati mamake ana do, alikuwa tu na do. I think baba yao akakufa, then eventually huyu mama akakuja akaolewa ni kama sijui na brother yake, brother baba yake ama kitu kaa hiyo.
Ile ya kurithi
inheritance.
So yeye anasema yeye alikuwa book smart, so alienda na akakuwa news anchor. So siku ya kwanza mamake used to provide in a very nice way, hakukuwa na issue until one day aone cheki ya mtoto wake ya 100,000. Akashindwa hii ni check ya 100K na si ati ni salary. Kwa hivyo huyu mtoto ana do, so akaanza kukua mdemanding to a point sasa ana feel me nafaa unipatie, unipatie. So yeye akienda juu cheki inachukuanga 3 days ya kumature after pesa imeninijwa, alikuwa job Mombasa. Akituma do, hakusema pesa alituma, but alituma tu ile venye unatumiaga mzazi. Ati mzazi juu ya hasira alirefund. Ni kama yeye alikuwa ashajiekea hesabu zake kwa mind, anajua mi nahitajia maybe half half ama maybe nataka a certain amount.
Amount fulani.
Huu mtoto ananitumiaje kidogo. Akikumbuka venye alirudingi home, alipatanga brother mdogo ameshaoa na anaishi kwao. Meaning hizi help anataka apelekwe shule na huu brother yake, lakini bado ameoa. Meaning yeye huu firstborn atatekia mpaka na huu mama yake plus huu mtoi.
Ndio tukasema ni topic of another day.
Yeah, sa unapata mtoto amewekewa responsibilities zenye sio za kwake. Let children be children. Na ukifanyia mtoto kitu, acha kuexpect a lot from them. Wewe kama mzazi, hata kama una feel tuna struggle na tunang'ang'ana, kitu ya maana mtoto anaweza kufanyia, mwambie enda ukachote maji. Juu maji hizo ni vitu normal. Those are
na kufua na kuosha vyombo.
Responsibilities za hapa na pale.
akuoshe nyumba, mwambie nimekuachia hii nyumba, osha, fanya, wacha mimi nikatafute, kanda unga.
Akande unga. Akande unga.
Unga mi nilikanda na mandazi nilipika,
Aenda kwa duka, enda ukanunue food.
Na si unaona saa hii haugroishi watoto wako venye uligroi.
sipikangi mandazi.
Hapana, like
Haupiki kwa sababu kuna ile life
But
haupiki,
yenye uliona na ukasema
mkataka kupika si unaweza mwambia.
but kuna venye
hautaki.
Ah, hata mkataka
ulijitahidi.
Wangu ni wadem, siwaezi kanda unga.
kupika.
Mi unajua nilikuwa na kanda unga juu niko mimi ni second born.
But hata sahi,
Kulikuwa na sizi yangu mkubwa lakini hakuwa na kanda, ni mimi. So mi nilikuwa na kanda juu mi ni chali.
Una nguvu.
Jua ni mwanaume unaipiga piga mandondi.
Unacheki, unaona, lakini ilikuwa class 6.
but ndio tunasema hata kama si ukandi unga ama uuzi mandazi, huwezi taka tuseme your kid, si vizuri kutaja jina, your kid
Ati anaipiga madondi.
Unataka kutaja jina ya kid yangu?
agrow hiyo life. Nimesema si vizuri kutaja, no wonder sijataja. Like si vizuri aishi whether unakanda unga, whether unauza mandazi ama uuzi, like sahii your kids wanaishi kama watoto. Umeget? Sahii wako na hiyo chance. Ulifanya hivyo ndio sasa wewe ukiwa raise wakuwe watoto. Kwa sababu kama unge take initiative ya, kama ungekuwa comfortable hivyo zoeai, si ndio maisha, ungekuwa unawagroisha hivyo sahii. But uli step out na ukaambia God akusaidie. That's why sahii watoi wako ni watoi na wanapitia hiyo stage yenye wako. That's what we are telling them. Like onyesha watoi wako, wacha watoi wako ile kitu wenye watafanya ukuwe proud.
Yeah.
Niseme that's my kid, but nisikuwe in that position yenye nimeweka mtoi wangu, kesho na mlaumu na mimi mwenyewe sikumuonyesha njia ingine, nilimuonyesha tu hii njia moja.
The way out. Ulimuonesha hii ndio njia ya kuomoka ni kuomba.
Na plus pia God anasema atabariki like the work of our hands. Take hiyo initiative ya kuanza job. Semanga nilijaribu Ikakataa, ama nilijaribu kulea hawa watoi ikakataa.
Na hata ikikataa, try another way. Unajua kuna wale pia they give up so fast. Unapata ulijaribu atika biashara kadogo kakuuza njugu, uliuza siku 2 ukasikia ati haikukuletea profit, ama ulirudi na stock ushaachana nayo.
Biashara hata is not for the weak.
Alafu unaenda kuonja tu kuomba siku moja unaangukia thao. Unajiuliza kwa hivyo kuomba ndo poa. So hizo si a good nini, a good option. You just look for a business hata kama inaanza na shilingi 2. Kuna mtu alianzanga biashara na 10 bob. Ati alienda akanunua ndizi pale Gikomba za 10.
Gani?
Si unajua Gikomba mnapewanga zile vunjika.
Huyo ni motivational speaker huyo.
Huo ni
Like
Huyo ni
motivational
Hao ni wenye walikuwa
vunjika,
speaker.
na kamingi high
motivational speaker.
no, kunazo things happen.
school. Nilianza na
Aya.
Hakuna
bairo ya 10
Na ni
ndizi ya 10
10 bob,
wewe.
bob.
kitambo.
10 bob si ni
Imagine.
Ndizi ya 10 bob ni moja.
ndizi moja.
Za vunjika kitambo,
Wewe.
Hakuna.
vunjika kitambo.
Nani atakula vunjika?
Ah.
Nani anakula vunjika?
Watu watabai.
Labda nyanya.
Ya juice.
Hao ni wale motivational speaker walikuwa wanakujanga high
Hawa ni motivational
Guy,
school.
Na wale
speaker.
imagine ni ukweli.
watu wa dawa za GNLD.
Ya za mende.
GNLD.
But jua hata kama business ni kidogo aje, God anaweza ifanya ikuwe something else as long as umejituma.
Hivyo tutaelewana.
Lakini si ya 10 bob.
So hata kama ni ya 10
10 bob.
10.
bob, hata kama ni ya
10.
10 bob haiwezi anza
bao, hata kama ni so,
Ah.
biz.
10 bob.
unaweza anza na biashara kadogo na itagrow. Wacheni kubishana sasa
Kama nyota wanasema yanzi.
10 bob hapana. Huyo alikudanganya.
ati
10 bob alikudanganya. 10 bob.
saa ni akina nani, akina nani?
10 bob. Kama nyota wanasema ni ngumu kuanza nayo.
Nyota gani?
Nyota hii ya nini?
Hii ya nyota ya nani? Ya nani?
Ya 22,000.
Ya 22 wanasema ni ngumu kuanza biz.
Nyota ni
Jesus. My parting shot, mi naweza sema
Parting shot ya nini? Hakuna parting shot hapa.
Parting shot ya nini?
Kapatu huko. Enda upatu huko Red Sea.
si ni nini?
kuna msi alisemaje?
Hustle Fund.
Haya. Kuna msi alisemaje?
Basi wamegeuza ikakuwa nyota.
Kuna msi alisemaje? Kuna msi anaambianga God, God, give me a man who has money.
No, nyota.
Na kuna msi anaombaga God, alisema give me a man who has money that tutakuwa tuna travel na ma airplane from Dubai wapi wapi, yani tutakuwa tu tuna cruise na ndege.
Airplane nini? Oh.
Sawa? Na kuna msee aeroplane, airplane, aeroplane.
Aeroplane, aeroplane. Oh, si airplane ticket.
Ah, huu naye ni nini?
Hey.
Story ni yako ama ni ya governor?
Story ni yako ama ni yangu?
Unajua yule shindo airplane ni nini?
Si umeelewa?
Ni airplane ama aeroplane?
So kuna
Tuseme tu plain basi.
msee anaomba God, nipatie mwanaume ako na doo, atakuwa ananisustain ya life yenye nataka.
Plane.
Na the same God who can answer your prayer is the same God unaweza ambia God, nipatie hiyo doo mimi nijipelekage hizi safari. Sawa? So ukiamka unaweza ambia God, God leo niletee tu nikituma hawa watoi waende wauze hizi switi. God ndio anaweza fanya hizo switi zinunuliwe. But pia the same God mwenye amejibu hawa watoi is the same God unaweza ambia God, nikifungua biz leo wacha niuze kila kitu.
So, si biz ndio ya switi.
But hata ni kucorrect governor, acha ni kucorrect kiasi.
So hizo ni vitu mbili tofauti.
Umesema kuna mtu mwenye hayuko wrong.
Unasema ako wrong.
Kuna mtu mwenye aliomba apate
Unani correct
Mtacorrect aje mtu hayuko
mtu ana
ni
wrong?
pesa. Okay, sikucorrect wewe, naambia watu. Like nimekujanga kudiscover tunakwanga tukisema ati ni bless na mtu ana pesa. Do you know unaweza pata mtu ana pesa but si generous?
Sasa mnataka kuanza podcast ingine nini?
exactly. Si ndio? Ni ukweli.
So unafaa kuanza na nipatie mtu mwenyewe ni
Ngoja, ngoja.
But sasa si unacheki hiyo utaanza ma and mingi, and generous, and spiritual, and
mgenerous. Anaweza kuwa na
I think hiyo ni topic for
nini.
do
another day.
But it is the same God unaweza ambia, but hata huyo mgenerous, it is the same God unaweza ambia God, nifanye mimi nipate hiyo do na nikuwe mgenerous.
lakini si mgenerous. Do yake ni yake.
It is the same God.
Ah.
Unaona?
Director, kwani leo tunakufia hapa?
So
Kwani tunakufia hapa jamani?
Ametusahau. Naona pesa imeenda.
Usimame.
mzazi mwenye uko hapo nje, let your children be children. Wewe omba maombi yako kiwewe.
Yeah.
Acha kuomba ati help yako itakam through kufanyisha watoi kazi zenye si zao. It is your responsibility.
As a parent.
It is your, as a parent, it is your responsibility kulea watoto, si watoto wakulee.
Very true. Ni hayo tu.
Reality ni watoto wakwe watoto.
Mbona niangalia? Kwani lazima niongee?
Vita za kimwili tumesema tusianze sahi. Mkule ndo mfight.
Sawa.